Ni siku ya pili ya wiki ambapo mpenzi mtazamaji ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Unjambo. Ni matumaini yangu ya kwamba usiku wako ulikuwa usiku wa baraka na Mwenyezi Mungu ameweza na kukuamsha na kukubariki na uhai kwa siku ya leo. Hivyo basi ni asubuhi njema ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho kimekuwa ni cha baraka kwetu sana, kipindi ambacho kimekuwa ni cha mafundisho mengi ambayo huwa ni ya msaada kwetu siku baada ya nyingine. Hivyo basi kwa asubuhi ya leo ninakuulizia tu ili ukaweze na kujiunga pamoja nasi, tukaweze na kuendelea kubarikiwa pamoja na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Jackson Mutinda kutoka kanisa la ABC Kithuani. Kithuani iko Mitaboni. Yuko hapa tayari kabisa ili akaweze kutunyunyizia baraka.
Asante, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia nafasi hii, ikiwa ni matumaini yangu ya kwamba mahali ulipo unanipata vizuri. Hivyo basi, ningependa tuweze kushiriki siku hii ya leo ambao ni siku ya Jumanne. Bwana ametujalia hii nafasi tuweze kushiriki kwa pamoja neno lake ambalo litatuongoza. Ni vizuri pia katika hali yako na maisha yako ujifundishe kuanza hatua zote na Mungu. Maana kila jambo unapoanza na Mungu anakuelekeza na unafurahia yote ambayo unatenda kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Hivyo basi, mpendwa mtazamaji, ningependa tuweze kuingia katika ujumbe wa siku hii ya leo. Na siku hii ya leo tutaweza kuangalia sehemu ama jinsi maisha ya Ayubu yamegawanywa. Kumbuka jana tuliweza kuangalia mambo ambayo tuliweza kuyaona pale kutokana na maisha ya mtumishi wa Mungu Ayubu. Na jambo hilo la kwanza ni kwamba Mungu wapenda wamchao. Na jambo la pili, wanaomtambua Mungu huwabariki na pia anaowapenda wanaomtambua huwapenda na pia anaowapenda huwabariki. Ni vizuri tuzingatie yale mambo matatu, lakini siku ya leo tutaangalia sehemu ambazo maisha ya mwanadamu ama maisha ya Ayubu yamegawanywa, na vile vile itakuwa ni somo kwetu kama watumishi wa Mungu. Tulipoangalia kwenye kile kitabu pia tuliweza kuona ya kwamba Ayubu alikuwa ametoka katika ile nchi ya Usi. Na jambo la pili tukaona ya kwamba pale pale yeye alikuwa mkamilifu na mwelekevu. Na jambo lingine ni kwamba alikuwa mcha Mungu na alikuwa ameepukana na uovu. Na hayo ni maisha ambayo sasa tumeelekezwa. Na unapoendelea kukamilisha ama kusoma kitabu hiki, hautaona mahali ambapo huyu mtumishi wa Mungu alikosea. Kabla sijaendelea sana, ningependa tupate kuomba. Baba Mwenyezi, asante kwa sababu ya neno lako ambalo ni taa na mwanga katika maisha yetu. Tunapoangalia maisha haya ya mtumishi wa Mungu Ayubu, Baba, tunaomba kwako ukapate kutubariki na jina lako likainuliwe katika maisha yetu Mfalme. Bariki mtazamaji na unibariki pia na unitumie kwa ajili ya maisha yake. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Amen. Mpendwa mtazamaji, jambo ambalo ni la siku ya leo, ningependa tuangalie maisha ama sehemu ya kwanza kuhusu maandalizi ama ukipenda preparation, ama kuandaliwa pia. Na tunaona kwenye mstari huo wa kwanza na vile vile tunaona ya kwamba kwenye kufika mstari ule wa pili kidogo unatuelekeza katika historia ya maisha ya kwanza ambao ni maandalizi ya Ayubu. Na tunajua ya kwamba wakati huu tunapozingatia na kujua ya kwamba japokuwa maisha ya Ayubu yamechukuliwa katika hali yake ya baraka, lakini ningependa tuangalie pale pale tu tuone ya kwamba ili uweze kufikia kubarikiwa lazima uzaliwe, lazima utembee katika changamoto zile za mtoto, lazima vile vile pia mambo kadhaa kama ni magonjwa tunaona japokuwa hatujaelezwa katika Biblia, lakini tunayaona pale, na ule msingi wa maisha ya mtu hasa uliowekwa katika maisha ya Ayubu vile vile tunauona pale. Na ndiyo maana tunasema ya kwamba tunapoangalia maisha yake tunaona ya kwamba misingi ya maana iliyowekwa ndani yake alizingatia. Sehemu hii ya maisha ya mwanadamu ya kuandaliwa ni pale mtoto anapozaliwa, anapolewa, anapokuwa katika hali ya malezi ya wazazi wake, na vile vile anapoingia katika shule na hata kumaliza, ili aweze kupata akili ya kutafuta. Tunaona ya kwamba pale pale ndio anapata elimu ya neno la Mungu. Pale pale ndio tunaona ya kwamba anapata elimu ya maisha pia. Tunaona ya kwamba anapatwa na yale mawazo ambayo ni ya kuyajenga maisha yake ya baadaye. Na tunapoangalia kwenye mstari wa 5 kwenye sura hiyo ya kwanza, tunaona ya kwamba kulingana na msingi aliyowekwa ndani yake wakati alibarikiwa na watoto, tunaona ya kwamba anawasimamisha katika neema na nguvu za Mungu kwa njia ya kuwatolea hata sadaka. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba maandalizi ya Ayubu yalikuwa yamewekwa katika msingi imara, na pale pale akaweza kutofautisha ni nini ambayo atafuata na ni nini ambayo atafuata. Na hili ni changamoto kwa wazazi wetu kwa wakati huu. Vizuri tuangalie watoto ambao tumebarikiwa nao na Mungu, maana watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Tumewaweka katika misingi inayostahili. Wengine hata hatujawafundisha kuomba. Wengine hata makanisani tumewaachilia wakaenda bila sadaka. Na pia hiyo ni misingi ambayo tunawaweka watoto wetu ili waweze kukua katika hali inayostahili. Pamoja na kuwapeleka shuleni, kuna mambo mengine ya maana sana ambayo tunawapeleka ama tunawafundisha. Maana misingi ya Kikristo ni misingi ya maana sana. Na hii hali ya Ayubu iliyofikia akawa ni mtu mkamilifu ilitokana na misingi iliyowekwa ndani yake. Na ndio maana tunasema ya kwamba kwa hayo ni vizuri kama wazazi tujifundishe kuweka watoto wetu katika misingi ya Biblia. Watoto waliowekwa katika misingi ya Biblia wanapoelekezwa na hiyo misingi, basi hata wakikuwa wakubwa watakuwa watoto wa kutegemewa. Ikiwa kama wazazi hatutaangalia vizuri, Basi inaonyesha ya kwamba kwa miaka ijayo tutakosa vizazi ambavyo vinaweza tegemewa katika nyumba za Mungu kulingana na malezi ambayo tunayaona kwa wakati huu. Na maisha haya ya kuandaliwa ni maisha ya maana sana katika maisha na misingi ya mtoto. Na hivyo hata wakati tunajenga nyumba, misingi tukiweka imara, nyumba itasimama vizuri. Nasi tukiyaweka maisha ya watoto wetu mahali ambapo ni pazuri, misingi yao iwe imara, inamaanisha ya kwamba watoto hawa watakuwa nguzo katika nchi, katika kanisa, katika familia. Ni vizuri pia tujue ya kwamba hatua zingine ambazo tunakosesha jamii zetu pale chini, watoto wawe ni wajukuu, ni za maana sana. Na ndiyo maana tunaona ya kwamba jambo hilo ambalo lilifanya Ayubu kusimama inaonyesha ya kwamba mbeleni kuna jambo la maana sana ambalo liliwekwa katika msingi wa maisha yake. Pendwa mtazamaji, tunapoelekezwa na ujumbe huu kufikia sehemu ile ambayo tunangetaka familia zetu ziweze kuwa, ni vizuri tuwe na focus. Ni vizuri tuweze kujua watoto wetu mahali wanaanzia, tunataka wawe wapi, ili tuweze kuwatengenezea pia maisha yao. Kwa hivyo maisha haya ya maandalizi yanasaidia sana, na vile umeweka misingi ikiwa inamaanisha ya kwamba unachojenga kitakuwa imara. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno lako. Tunaomba ukalibariki neno lako na ukatubariki sisi. Mbariki mtazamaji na pia ukapate kutuongoza katika siku yote. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba. Amen.
Asubuhi ya leo tumeweza na kufundishwa na kuona ya kwamba Ayubu aliweza kuanza na kuandaliwa mapema, na hata yeye akawa yani anaweka hata familia yake, watoto wake katika misingi iliyo bora. Je, wewe kutoka utotoni mwako uliandaliwa? Na je, huwa unaandaa watoto wako? Umewaandaa vilivyo? Umewafundisha vilivyo? Umewaweka katika misingi iliyo bora? Ama wanafika tu mahali wanaanza na kupotea ni kwa sababu hawakuweza na kuwekwa katika misingi iliyo bora. Umewafundisha na kuwaonyesha kuenda kanisani. Umewafundisha juu ya Mungu ambaye ni kamili, ambaye anafaa na kuabudiwa, ambaye anafaa na kutumikiwa, ambaye anafaa, yani watu wanafaa na kumtii. Ama umekaa tu, ni siku ya Jumapili na huo unawaonyesha tu ni siku yao ya kupumzika. Yani wanaendelea na kukua na wajui kama Mwenyezi Mungu anafaa kuabudiwa, Mwenyezi Mungu anafaa hata na watu kumtumikia. Je, umewaweka katika misingi ipi? Maana ile misingi ambayo umewaweza kuwaweka kwa hapo tu wataweza na kukua wakiwa hivyo. Hata Biblia, neno la Mwenyezi Mungu watuambia ya kwamba yani fundisha hata mtoto akiwa mdogo, hata wakati ambapo ataweza na kuzeeka, ataweza na kuyasahau yale mafundisho. Je, umeweka mtoto wako katika misingi ipi? Anajua kuna Mungu ambaye anafaa kuabudiwa, ama yani amekaa tu, na yoyote aliweza na kutokana na wewe. Kama uliweza na kusahau ya kwamba hilo ni jukumu lako, angalia na uone ya kwamba inafaa na inakufaa zaidi.
Kuweza na kuweka mtoto wako katika misingi iliyo imara. Muandae na mapema, hata akiendelea na kukua hataweza na kusahau. Pasta, tumeshukuru ni kwa sababu hilo fundisho. Mwenyezi Mungu na akubariki. Nawe mtazamaji wangu, ninakutakia wakati mwema, siku njema, siku ya baraka na neema ya Mwenyezi Mungu na ikutoshe. Shalom.